Shukuru Mungu kwa sababu ya familia yako. Haleluya! Kwa maana Mungu ameibadilisha. Kama ni wewe haungeliweza kubadilisha familia yako, kama ni wewe haungeweza kubadilisha mke wako, kama ni wewe haungeweza kubadilisha watoto wako, lakini Mungu anatembea pamoja nao. Mungu anawajali, Mungu anawaonyesha njia, Mungu anawaponya, Mungu anawapigania, Mungu anawalinda kwa sababu anakupenda katika jina la Yesu. Nataka ujue umezingirwa na utukufu ulio mkuu zaidi katika jina la Yesu, kwa sababu ya upendo Mungu wetu anayekupenda katika jina la Yesu. Na ushukuru Mungu kwa yale ametutendea, na ushukuru Mungu kwa vile alivyo ndani ya maisha yako.
Wewe, Baba, wewe.
Bwana wa mabwana, tunakutukuza.
Karabushindiriza uri bakaramaza uri masha
Asante kwa kutupenda, asante kwa kutujali. Kuna wengi Mungu ungelichukua kwa sababu hatukuwa tunafaa, lakini kwa damu yako ulikubali kutuosha nayo.
Baba wewe
Ulisikia sauti zetu tulipokulilia, uliziona roho zetu zilizovunjika.
maneno
Mungu ukaona maisha yetu Bwana yalipokuwa yameporomoka. Na asante Yesu kwa maana umetufanya wana kuwa wana pamoja nawe. Asante Yesu kwa sababu umepigana vita zetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa vile tulivyo siku ya leo, kwa maana tunaweza tukamsogea Bwana, tunaweza tukamuita Mungu, tunaweza tukapata kibali mbele za Bwana. Unatembea pamoja nasi, tunakushukuru na tunakuinua kwa wema na utukufu. Ningetaka kuona maandiko ili tuweze kumshukuru Mungu, maandiko yaliyo katika Wafilipi 3, Wafilipi 3, tuanze hapo mstari wa 7, tuone kidogo vile maandiko yanatushauri siku ya leo, kwa maana haya yote Mungu ametenda, ametenda kwa ajili ya kutupenda. Tunapotazama mahali tuko na vile tuliweza kufika hapo, hatukufika maana tulikuwa na nguvu ya kutufikisha hivi. Vita ambayo tumetoka ndani ya vita, hatukutoka maana tuko na silaha nzuri za kupigana vita, lakini kwa sababu Yesu anatupenda, anatupigania vita. Kwa sababu Yesu anatupenda, anatubariki. Kwa sababu Yesu anatupenda, anatembea pamoja nasi. Na kwa hivyo hiki ni kibali kisicho kibali cha kawaida, na kwa hivyo tunatakikana tunafungua moyo wetu, tunaenda mbele za Bwana na tunamshukuru kwa yale ametutendea. Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka tuone hiyo mstari wa 7 hapo, Wafilipi 3 mstari wa 7, tuanze hapo mstari wa 7 unasema nini? But whatever were gain to me, I now consider loss for the sake of Christ. What is more, I consider everything a loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord. For whose sake I have lost all things, I consider them garbage. Bwana asifiwe. Huyu ni Paulo. Ni Paulo anasema ya kwamba anapotazama mambo yote anayaona ya kwamba ni bure.
Amen.
Akitazama mambo yote na kutazama maisha yake, anayaona ya kwamba hayajakuja hapo kwa sababu ya nguvu zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Akitazama nyumba yake anaona haiwezi ikapata furaha kwa sababu ya nguvu zake. Anaona kazi amefanya na mahali amefika, anaona haingefika pale kwa sababu ya nguvu zake. Na kwa hivyo Paulo anaangalia kwa kusema, ninapotazama yale mambo yanafanyika ndani ya maisha yangu, ninayaconsider kama ni mambo ambaye sio kitu, na consider hasara. Na anasema hata anayafanya kuwa kama ni takataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtu ameangalia kila tone ya jambo iliyotendeka ndani ya maisha yake, na anavunjika moyo akiona vile Mungu alifanya kazi kubwa ili akaweze kuwa mtu ambaye anaweza kupendeka mbele za Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile kitu Paul alikuwa anafurahia sana na anafuatilia sana ni kukaa katika malangoni mwa Bwana, ni kuwa na kibali cha kutembea na Bwana, ni kupata kibali Na akakuona na akaingia kwenye udhaifu wako na akawa nguvu zako. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Bwana alipofanyika nguvu zako hawezi akakuacha kwa sababu utakufa na utaanguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakuona ulikuwa umepotea, akakuleta karibu, akawa ngao yako. Bwana hawezi akakuacha kwa sababu akikuachilia utauawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ni kwa sababu ulikuwa na nafasi nzuri ya Mungu kutembea pamoja nao, kukujenga na kukuinua na kukufanya kulingana na mapenzi yake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ubali huu macho yetu Mungu akatusaidia tukaone mkono wa Mungu ulio mkuu uliotenda maajabu ndani ya maisha yetu. Kuna watu siku ya leo hata mahali ako anashindwa atatoka namna gani. Wengine wameingia katika madeni, wameingia katika aibu, sababu hawana mtegemeo ama hawana hope. Wamekuwa watu ambaye wamekaa kama watu wamepotea. Bwana asifiwe. Wamekaa kama watu hawana mwelekeo, kama kondoo haina mlinzi. Lakini furahia Mungu kwa sababu hata kama ni kuna mabaya, unaye Mungu wa kukulindia na kukulinda.
Amen.
Bwana asifiwe. Na amekwambia wewe ni mwana, ni mwana, ni mlinzi pamoja nami, ita baba yako na utabarikiwa. Umepata Bwana ambaye anakuombea kila wakati. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema the Holy Spirit and Jesus, they always intercede before God for you. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anakuombea, Yesu anakupigania, Yesu anakuitania. Na kwa hivyo Paulo alipotazama haya mambo yote akaona kwamba hata hajamuelewa Bwana sana, hata hajafika mwisho, akasema sasa ninajitahidi niweze kumuelewa Bwana sana. Haleluya!
Amen.
Ya akafika mahali sasa akawa akaangalia mahali aliko na akaona nguvu na mamlaka iliyotendeka na akapigwa na butwaa kuona vile Mungu ametenda, akasema sasa hata sitakomea hapo, nataka nimjue zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya kwenda kujua huyu Mungu mwenye alitupenda vile binadamu angependa. Huyu Mungu mwenye anatupatia kibali cha namna hii. Huyu Mungu mwenye anaponya maisha yetu. Huyu Mungu anasema mawazo ninayokuwaza ni mawazo mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Na anakuambia sio mawazo ya shida, ni mawazo ya kukuinua. Bwana asifiwe. Despite kutembea na wewe, ana mawazo anakuwaza kila wakati. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo Paulo akasema ninajitahidi ili nimjue, nimuelewe vizuri, ili niweze kumsifu, niweze kumuinua, niweze kuendelea kumtafuta, niweze kuendelea kuenenda naye, niweze kuendelea kumjua zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu hata kutembea naye, hata kumkomboa na kukaa naye, bado amempatia utukufu, amempatia amewaidia utukufu wa milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo akasema ya kwamba ninataka nimjue vyema, hata nielewe nguvu ile ilimtoka mwilini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Do you want to know this Jesus more? Utaanza na kumshukuru kwa kidogo kile amekutendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo alianza kumshukuru na kusema I consider everything wrong. I consider everything like nothing. Kwa sababu Bwana yale ametenda ni zaidi ya mambo yale yanatendeka. Aliponena uponyaji, anaconsider uponyaji nothing, kwa sababu mwenye uponyaji ndio zaidi ya uponyaji.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwenye uponyaji ndio mkuu kuliko uponyaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu walio ndani ya mponyaji wataishi kwa afya. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu walio ndani ya mponyaji hawatangoja kukombolewa, wataishi kwenye ukombozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ndio Paulo alisema sitawachia hapa, kila siku ninapopata nafasi ya kuenenda katika uwepo wa Bwana ninataka kumuelewa zaidi, kwa sababu kila siku Bwana ananiwaza mema, kila siku Mungu ananiwaza makuu, kila siku yu tayari ya kuweka unyonge wangu Nguvu.
Amen.
Una unyonge gani siku ya leo? Mungu anataka kuweka nguvu siku ya leo, anataka kunipindua na kuniweka upya katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ni Mungu aliye mkuu, ni Mungu aliye mwema, ni Mungu ambaye anatupenda zaidi, ni Mungu ambaye anatuambia, anatuleta pamoja, ni Mungu ambaye kila wakati anatuwaza mema. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata maandiko inasema uamkapo yeye yu pamoja nawe, uendapo yeye yu pamoja nawe, urudipo yeye yu pamoja nawe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Mungu ambaye aliahidi hata kuacha hata siku moja ama kuachanishe kwa shida yoyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo tukiingia katika maandiko, tukiangalia katika sehemu hii ya Paulo, Paulo anasema ya kwamba ninataka nipate nafasi nzuri ya kujimwaga mbele zake Mungu ili niweze kuiona milango mingi atakayonifungulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili niweze kuona upendo mwingi Bwana anayeendelea kunipenda, ili niweze kuona hekima kubwa ya Mungu ambaye iko ndani yake na ujasiri na utukufu wake na utajiri wa nguvu zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kujua tulipopata nafasi ya kuingia kwa Bwana, tulipopata kibali ya kuwa katika uwepo wake, ni vyema tuanze kumshukuru kwa yale ametutendea na kwa nafasi kubwa kama hii, na tuanze kufungua mioyo yetu tukimwambia Mungu, fungua hata nyumba zetu, fungua hata kanisa lako, fungua hata wokovu ndani ya maisha yangu, niweze nikakuona kwa njia ya ndani kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Niweze nikapata uhusiano wako, tukapata uhusiano mwenye nguvu sana. Bwana asifiwe. Ndio tuweze kutembea katika ukuu na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo hii ni nafasi nzuri ya kupata kuingia katika undani wa Mungu, ya kupata kufunguliwa katika kila udhaifu. Ni wakati mzuri wa Mungu kukusimamisha kwa utukufu na ukuu wa baraka zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ni vyema tu acknowledge what God has done in our life. Ni vyema tu acknowledge the protection that God has protected us. Bwana asifiwe. Kwa sababu ametuweka katika hema ya baraka, ametufunganisha katika utukufu wake, anatulinda kwa mabawa yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninaona kama kandege, kama kuku imelinda vifaranga. Kifaranga kimoja kikitoka ndio kitajua kilikuwa kimelindwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni hatari kubwa kwa kifaranga kutoka bila mlinzi kuwa karibu. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo we don't take this for granted. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Hata maandiko mahali pengine makauliza, kwa sababu utukufu wa Mungu umekuwa mwingi sana juu ya maisha yetu, kwa hivyo tutaendelea kufanya dhambi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hapana, kwa hatutaweza kuendelea kufanya dhambi, kudespise grace ya Mungu kuwa kubwa ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo hatuwezi tukasahau yale Mungu ametutendea sana jioni ya siku ya leo.
Thank you,
Jioni ya siku ya leo sio kama jana.
Jesus.
Jioni ya siku ya leo sio kama Sunday. Jioni ya siku ya leo sio kama siku ile uliokoka. Maana Mungu anaenda kutoka one glory from the other glory. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo utukufu wa leo uko juu kuliko utukufu wa jana, na utukufu wa jioni wa kesho utakuwa zaidi ya utukufu wa siku ya leo.
Amen. Amen.
Na kwa hivyo ningetaka tupate nafasi kama Paulo ya kuambia Bwana, tunakushukuru.
Thank you, Jesus.
Umbali huu hatujui tuseme nini.
Mighty name.
Huku tunajua hatukuwa watu wa kupendeka. Nikitazama Yesu wakati alikuwa anatembea kutafuta wanafunzi wake, tunamwona alichukua hata Judasi. Judasi hakuwa na maisha mazuri, alikuwa mwizi. Wengi wao walikuwa wadhaifu, lakini hakuwa na udhaifu, aliwatoa kwenye hiyo shida na akawachukua, maana walikuwa na nafasi nzuri ya kufanya vile Bwana angetaka wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata sisi tulikuwa kama Judasi, tulikuwa kama wale wengine, na siku ya leo tuna nafasi nzuri ya kujengwa kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tungetaka tutazame mahali Mungu ametutoa, vile tulivyokuwa, na tuone hii haitakuwa just for granted, ni mkono wa Mungu uliopatikana juu ya maisha yetu.
Amen.
Kwa hivyo tumshukuru Mungu. Ningetaka Dakika zako, ambia Mungu ni asante. Ukimwambia ni asante na kumshukuru, nataka ufungue milango ya watoto wako, nataka umuombe Mungu akafungue milango ya nyumba yako, mwambie Mungu akafungue milango na hata ya kazi yako, auombe Mungu akafungue na hata ya aibu ya maisha yako, akuvike nguo za furaha, akuondolee nguo za aibu. Nataka utazame hii kama siku muhimu sana mbele ya Bwana, ukatazame kama matendo mazito sana yaliyotendeka juu ya maisha yako, ukatazame Mungu kazi ile aliyotenda, ukatangaze ukaone upendo aliyekupenda nayo, ukatazame umbali aliyekutoa katika jina la Yesu. Nataka Kuachanishwa.